Ni hayo tu. Tukaenda katika hadithi nyingine, hadithi ya nne, wa an Abi Ali Suwaid ibn Muqarrani radiyallahu anhu qala, amesema qala laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin min bani Muqarrin ma lana khadimun illa wahidatun latamaha asgharuna faamana Rasul sallam an tu'tiqaha wa fi riwaya sabi'a ikhwatin li. Anahadithia huyu mmoja katika mabwana katika masahaba anasema tulikuwa sisi, laqad ra'aytuni, yani sisi tumejikuta tukikuwa sabi'a sab'a min bani Muqarrin, yani tulikuwa sisi vijana saba, watoto saba, watu saba. Halafu malana khadimun, hatukuwa na mtumishi. Unajua khadimu eh? Khadim ni yule mtumishi wa ndani, tumeelewana eh? Yule ambaye anafanya kazi, mwanamke. Isipokuwa illa jariyatun saghiratun kanat takhdimuhum, kuna kiji mwanamke kidogo ndio kilikuwa kinawatumikia watu saba, awapikie chakula, awapakulie, awaekee, kisha aondoke tena akachukue nini sahani aondoe, ende sahani zile azikoshe azirudishe, ende akafagie, akaweke vitu sawa. Kutwa anatumika kuwatumikia watu wangapi? Saba. Na haya mambo wakati mwingine wallahi majumbani mwetu tunaona madogo, lakini siku moja tu itokee wewe kama una watoto wako watatu au wanne, mke aondoke, halafu wewe ndio ujifanya sasa unawahudumia wanao, hapo ndio utapojua uzito wa kuhudumia nyumba. Tumefahamiana? Maana wakati mwingine mtu anapoulizwa, anapoingia nyumbani akakuta chakula bado, anaanza kufoka, puzi mtupu, hamna kazi yote, huna moja unalolifanya, hana moja unalolifanya. Hebu siku moja jaribu kuchukua nafasi yake uione kazi. Asubuhi uamshe watoto, uwashughulike watoto wale, wapige mswaki, wasali, wavae nguo, hizo nguo zimeshapigwa pasi, utafute vitabu vyao vya skuli, mabegi yao uangalie, uangalie usafi wa nguo zao, na halafu wavae, na uhangaike kuhakikisha wameingia ndani ya gari ama wamekwenda skuli, halafu ushughulike kuwatafutia chai. Haya mambo yende mpaka saa adhuhuri, chakula cha mchana mpaka jioni, halafu uje useme kama wanawake hawana kazi. Utaingia wazimu kwa siku hii moja, utaingia wazimu, wallahi utaingia wazimu. Maana wakati mwingine hata unataka ukate chungu, basi unauliza kisu kiko wapi eh? Kisu kiko wapi nyumbani kwako? Hata kisu kiko wapi? Ah, wenyewe hawapo. Ah, wenyewe kina nani? Na wewe ndio mwenye nyumba yako. Hivi mnaosha vipi ile jiko? Ala. Umeelewa eh? Mzigo wa mwenzio, Kiswahili nasema mzigo wa mwenzio ni nini? Kanda la usufi. Unaona nyepesi kabisa kwa mwenzio. Lakini siku moja hebu jaribu uvae viatu vyake, yale mambo uyachukue, utaona hata chai itakushinda kupika shekhe. Utaweka maji, utainjika maji katika jiko, halafu ushughulike mengine, ukija maji yote shakauka. Jaribu kama unabisha, jaribu utaona. Ama utaweka sufuria, utake kupika ugali, mwisho wako utakuja kupika uji, maana umepitia maji mengi, unga mdogo, unga kidogo. Au utawapikia watoto baada ya ubwaba nini wali, utawapikia ubwaba au uji wa mapande, halafu unalaumu, mambo ilikuwa tukufanya zamani. Zama zipi ulikuwa kufanya wewe? Ukweli jamani, ndugu zangu, wanawake wanafanya kazi, basi sikwambie mtu ni ngumu kama mwanamke mwenye kujitambua, lakini maana tuna wanawake wetu wa kisasa hao, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hao wa kisasa Mungu awasaidie, maana ile kugusa sufuria hawezi, kwa sababu kucha kabandika, akigusa zitatoka. Kwa hiyo yeye kakaa ni yule kuamrisha tu, dada dada lete, dada kafanye, dada hivi, dada tia chumvi, dada si katika kadha kadha kadha. Sasa chumvi je iwe nyingi, umwambie mbona imekuwa hivi? Ah, huyu mtoto nakwambia mie.
Mtoto vipi mama, na wewe ndio responsible wa nyumba hii? Yule ambaye ana mikono yake saa zote iko hivi, utafikiri mzee Yusuf anapiga lile accordion au organ, si mnanifahamu? Mikono yake iko hivi, utafikiri alopaka hina, sasa anataka ile hina ikauke isije ikachanganyika. Kwa hiyo saa zote iko hivi yeye. Chukua, nenda, peleka hivi hivi, huyu mbali. Kwa sababu huyu mwisho wa habari atapiga simu sijui KFC walete chakula. Si ndio umemchagua, umemuoa, unalaumu nini sasa? Usikia utalaumu sasa. Ndio umemchagua yeye sasa. Sio tunazungumza hawa wake zetu ambao wanasema kabisa mume wangu mimi chakula nimpikie mwenyewe. Hakubali kabisa mambo ya kupikiwa pikiwa na watoto. Atatuma lakini sio chakula. Chakula fakhri mwanamke nyumbani apike mwenyewe chakula cha mumewe kwa testi anajua mwenyewe. Basi mwanamke kama yule siku moja jaribu kwa asubuhi kufanya shughuli zake, wallahi utachemsha. Utachemsha wallahi, utakutoa lawama tu. Ah, sio umeweka wapi kitu gani? Kitu gani sikioni mimi? Kutwa nzima utakuwa wewe unatoa lawama tu na nyumba yako ile. Tumeelewana eh? Ifike pahala mtu umshukuru mke wako, ni ungwana. Ni ungwana wallahi, ni ungwana. Ifike pahala mtu umshukuru mke wako, namshukuru kwa kunitizamia chakula, kwa kunitengea chakula, kunipikia, kunitizamia wanangu, kutizamia nyumba yangu. Sio mambo madogo. Sio mambo madogo kabisa.